بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na wafuatiliaji wengine wanaotaka kujua utangulizi wa elimu ya dini ya Kiislamu kwa kufuatia haya syllabus au muhtasari wa elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari. Leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tukiangazia fani ya fiqhi, tukiwa katika kipindi cha pili cha kidato cha tatu katika fani ya fiqhi. Katika kipindi kilichopita tulitazama juu ya maana ya shahada na vile vile tulitazama maana ya kusimamisha swala pamoja na umuhimu wa kusimamisha swala katika jamii. Katika kipindi cha leo tutaangalia juu ya lengo la kusimamisha swala na namna ya kulifikia. Pamoja na kujua umuhimu, watu wanaweza wakawa na nia ya kusimamisha swala, lakini watafanyaje? Kipindi chetu cha leo kitakuwa kinaangazia mambo hayo. Naamini utakuwa nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho, tukiangazia hayo niliyozungumza. Katika Qur'ani sura 29 aya 45, Mwenyezi Mungu anasema, soma ulioletewa wahi katika kitabu, yani katika Qur'ani, na simamisha swala. Bila shaka swala humzuilia huyo mwenye kuswali na mambo machafu na maovu. Na kwa yakini kumbuko la Allah lililomo ndani ya swala ni jambo kubwa kabisa la kumzuilia mtu na mabaya, na Allah anayajua mnayoyatenda. Kwa hiyo ukitazama sura hii inatueleza kwamba lengo kumbe la kusimamisha swala ni ili tujizuilie na mambo machafu na maovu. Na anasema moja ya tukio kubwa ambalo linapatikana katika hiyo swala ni yale yaliyomo ndani yake, kwamba tunamkumbuka sana Allah katika Qur'ani na katika hii swala, kiasi ambacho kwa kuyazingatia hayo basi uovu, machafu yanaweza akazuilika. Sasa hebu tuangalie namna mja anavyoweza kufikia malengo haya, tukiangalia masharti ya swala na vile vile kuja kuangalia nguzo za swala. Kwa hiyo hebu tuanze na namna swala inavyomtakasa mja katika kutekeleza masharti ya swala. Masharti ya swala yenyewe ni manne kama tunakumbuka, tuliyazungumza na kwa kina katika kidato cha kwanza katika fani hii ya fiqh. Tuliona ya kwanza katika sharti ni tahara, mtu haruhusiwi kuswali mpaka awe na tahara. Ya pili ni stara, mtu haruhusiwi kuswali mpaka awe na stara au ajistiri. Jambo la tatu ni kuchunga wakati, mtu anatakiwa swali kila swala kwa wakati wake, kwa sababu swala ni ibada iliyowekewa nyakati maalum. Na vile vile jambo la nne katika masharti ni kuelekea kibla, kwamba wakati wa kuswali wote waelekee upande mmoja wa kibla, ambacho kibla cha umma huu ni Al-Kaaba ambayo iko katika mji wa Maka. Sasa hebu tuangalie tahara inawezaje kumtakasa mja. Kitendo cha mja kutodiriki kuhudhuria katika swala na najsi au hadathi, na kwa kujua kuwa Allah yupo na anamuona na anaweka kumbukumbu, hii humfanya mtu ajitakase nafsi zake vizuri na vile vile ajiepushe na mambo maovu na machafu, kwa sababu pia hilo liko katika milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narudia tena kwa kusema kwamba unapozungumzia juu ya tahara, mtu hawezi kujidanganya akaingia katika swala hali ya kuwa ana najisi ama katika mwili wake au sehemu ambayo anaswalia, na vile vile hawezi kukubali kuswali hali ya kuwa ana hadathi, ama hadathi ndogo, hadathi hafifu au hadathi kubwa. Mtu atajizuilia juu ya hayo. Hivyo kwa kuzingatia hilo basi, mtu hufanya ajitakase nafsi yake vilivyo, na pia mambo maovu na machafu ajiepushe nayo, kwa kuzingatia kwamba kama sikwenda kuswali na najisi na hadathi ili Mwenyezi Mungu apokee swala yangu, kwa nini haya mambo mengine niyatende. Na ndio maana katika sura ya pili aya 222 Mwenyezi Mungu anasema hakika Allah huwapenda wanaotubu na wanaopenda kujitakasa. Kwa hiyo msingi wa hapa ni kujitakasa. Jambo la pili ni stara. Ukitazama stara, Muislamu anemtii Allah hawezi kuswali bila kujistiri kwa kuzingatia stara ya mwanaume kama yeye ni mwanaume na stara ya mwanamke kama yeye ni mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu hii ni amri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, na tukumbuke amri hii haihusu wakati wa swala tu, bali hata nje ya swala stara inatakiwa izingatiwe. Sasa kwa kuwa aliyeamrisha swala ndiye huyo huyo aliyeamrisha stara, haya humjengea mja kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wote kwa kutekeleza aliyoamrisha na kuacha aliyoyakataza. Mwenyezi Mungu anasema hakika swala kwa waumini ni faradhi iliyowekewa nyakati mahususi. Hii nayo inatuonyesha kwamba kuna swala zima la kuchunga nyakati kama ilivyobainishwa katika sura ya 4 ya 103, lakini ni bora kuswali mwanzo wa swala kuliko mwisho. Hivyo kuna kukumbushana kwa adhana. Hii nayo hujenga kwa Waislamu kwamba muda wote tuwe na ratiba. Kwa hiyo ukitazama sharti la 4 ambalo ni kuchunga wakati, maana yake nalo pia linatujengea kuwa na mpango. Wanadamu tuwe tuna mipango, tusifanye vitu kiholela, tusifanye vitu visivyokuwa na mpangilio. Jambo jingine ni kuelekea kibla. Nimesema kwamba kitendo cha kuelekea kibla maana yake ni kwamba huwezi kupuuza hata mara moja amri ambayo wewe mwenyewe ndio unaisimamia. Angalia, unaweza ukaswali ukaelekea upande wowote, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameamrisha kwamba uelekee kibla, humfanya mtu afanye juhudi ya ziada kwamba jamani, kibla kiko wapi? Mimi ni mgeni kwenye huo, hebu nielezeni, jua linachomoza wapi, linazama wapi, Maka iko upande gani? Aelekee upande ule unaokusudiwa, kwa sababu ni amri Mwenyezi Mungu ameelekeza kwamba elekeeni katika kibla chenu. Kila umma una kibla chake. Amri hii tunaipata katika Qur'ani sura ya pili aya 149 hadi 150. Kwa kuwa mtu hatakiwi kuvunja amri yote Allah, pia hili nalo hupelekea mja kujijengea taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wote ni umma mmoja, na hivyo tunapaswa kusimamisha Uislamu au tunapaswa kusimamisha utawala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu wote na kwa uadilifu mkubwa. Kwa hiyo kuelekea kibla nayo humjengea mtu kuweza kujiepusha na mambo maovu na machafu. Kwa nini? Kwa sababu ameelekea kibla kwa kutii amri ya Mwenyezi Mungu, na hayo mengine yote yaliyobaki nao vile vile yako katika amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo atajitahidi kuweza kuyafuata inavyotaka. Kwa hiyo hebu tuangalie namna swala inavyomtakasa mja katika kutekeleza nguzo na sunna za swala. Pale tulikuwa tunaangalia masharti ya swala, sasa hebu tutazame nguzo na sunna za swala. Kwamba tumeambiwa kwamba ukumbusho ulioko ndani ya swala ni mkubwa, kama ambavyo Allah amesema katika ile aya ya sura 29 aya 45 kwamba ndani ya swala kuna ukumbusho mkubwa sana juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao utampelekea vile vile kumtakasa na mambo maovu na machafu. Ni mambo gani hayo? Kwanza kuna kumsifu na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta takbira, tahmidi, tasbihi na maamkizi, yani atahiyatu. Ukiangalia katika swala kuna takbir, yani kule kusema Allahu Akbar, kuna tahmid kule kumshukuru Mwenyezi Mungu, sami Allahu liman hamida, kuna tasbihi kule kusema subhana rabbil ala, subhana rabbil azim, zote hizi na maamkizi, yani kuleta tahiyatu. Yote haya ukizingatia yanakukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu yupo, Mungu ni mkubwa, ndio mwenye kushukuriwa, ndio aliyetakasika. Na jingine ambalo linapatikana katika kukumbusha huo ni kusoma Qur'ani. Ziko aya nyingi zenye amri kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo utakapokuwa unasoma Qur'ani, kwa lugha nyingine unakumbuka juu ya Mwenyezi Mungu. Lakini jingine ni kutoa ahadi ya kumtii Allah ipasavyo, pale tunaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ee Mola wetu, tunakuabudu peke yako na tunakutaka msaada wewe. Hii ni ahadi ambayo mtu unaisema ndani ya swala. Lakini jingine kuna kuomba dua, ihdina siratal mustaqim, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka, na vile kuna utekelezaji kivitendo vya swala ipasavyo. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yanapatikana katika swala, kwamba katika kutekeleza lazima tuweze kutekeleza vinavyofaa. Kwa hiyo kipindi chetu kijacho Tutaangalia ufafanuzi wa kina juu ya haya. Je, kumsifu Allah ni vipi na kadhalika, kusoma Qur'ani ni vipi na kadhalika. Hadi kipindi kijacho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.